Ya, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kwamba katika siku ya birthday ya Mama Dangote tumekuja kufahamu kwamba kumbe kuna mambo mengine mengi sana behind the scene ambapo watu wengi sana walikuwa hawayajui, na moja kati ya mambo hayo bwana ni issue ya kwamba Mama Dangote ameishaachana na Uncle Shamte. Yaani Mama Dangote bwana na Uncle Shamte mahusiano yalishakwisha kitambo. Nadhani siku kadhaa zilizopita tulizungumzia hili swala tukadai kwamba Mama Dangote hamposti tena Uncle Shamte katika ukurasa wake wa Instagram, na the same pia kwa upande wa Uncle Shamte naye pia hamposti sana Mama Dangote kama ilivyokuwa hapo awali kipindi wako penzini. Sasa finally ni kwamba Uncle Shamte bwana amekuja kulizungumzia hilo swala, amefanya mahojiano na amesema kwamba hatuko pamoja, ameamua kuweka vitu clear kwamba hawako pamoja na kila mtu anafanya mambo yake. Mama Dangote anafanya mambo yake pia vile vile Uncle Shamte na yeye pia anafanya mambo yake. Uncle Shamte sasa hivi amefocus na mambo yake ya udalali, kuigiza na vitu vingine kama hivyo, matangazo, ma brand deals na vitu vingine kibao. Kwa upande wa Mama Dangote na yeye pia anaendelea na maisha yake kama kawaida na familia yake ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, hili limekuja kuibuka tena katika siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote ambapo imekuja kufahamika kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote yuko na mpenzi mwingine kama alivyozungumzaga Mama Imatha wa Jesse kwamba Mama Dangote anataka kuolewa na anaolewa na mwanaume mwingine sio Uncle Shamte. The same bwana, hata katika siku ya birthday nayo tumeangalia tumegundua hilo. Kwa upande wa page ya Uncle Shamte bwana, hakuna posti yoyote ile ya kumuishi Mama Dangote happy birthday katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwenye upande wa Mama Dangote mwenyewe ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ameletewa zawadi. Hapa kuna nguo pea mbili pamoja na maua mekundu haya original kabisa, ua roses hizi bwana, hizi bwana ni zawadi ambazo Mama Dangote ameletewa na mwanaume wake mpya. Na Mama Dangote mwenyewe bwana wala hajajivunga, ameweka kila kitu clear hapa bwana. Ameandika kwamba Mister asante kwa kujali, akaweka hapo makopa takriban matano, alafu akasema kwamba zawadi zinazidi kuja. Uncle Shamte bwana, okay sorry, Mama Dangote bwana amekuja kuposti kwamba ana mwanaume mwingine of course, na amempa zawadi katika siku yake ya kuzaliwa, kwa amemshukuru kwa kujali kuhusiana na siku yake hiyo ya kuzaliwa. Kama kawaida wadau bwana wanajua kabisa kwamba sasa hivi bwana Uncle Shamte hayuko tena na Mama Dangote, kwa hiyo wamempongeza Mama Dangote kupata penzi jipya, lakini pia wamemuishi happy birthday kwake. Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina trendi zaidi huko mtandaoni kwa sasa hivi. Ni kwamba katika kila page ambayo unapita bwana, lazima utakutana na hii story inayomuhusu Mama Dangote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna drama nyingi sana zimeibuka kuhusiana na hiyo story ya Mama Dangote, maana ni siku yake ya kuzaliwa. Anaitwa Bi Sandra au wenyewe ndugu zake wanamuita Sanura. Sasa tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana na watu wengi sana wakiwa wameposti wakiwa wanamuishi happy birthday, lakini peji ya kwanza kabisa kuposti ni peji ya Wasafi. Wasafi wenyewe ambao tunafahamu kabisa kwamba hii ni taasisi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz akiwa kama CEO katika taasisi hiyo. Nazungumzia Wasafi Televisheni, ambapo wenyewe bwana ndo amekuwa wa awali kabisa. Hii bwana ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 bwana ndiyo siku ya kuzaliwa, ndiyo birthday ya mwanadada au mwanamama Mama Dangote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameandika hapa happy birthday Mama Dangote MD. Umeona bwana eh? Sasa hii MD hatujajua kwamba MD kwenye mabano ina maana gani, ni managing director au ni nani? Ina maana kwamba Mama Dangote naye pia yuko na cheo pale Wasafi? Ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya kuona kwamba Mama Dangote ameandikwa hapo MD katika posti ya Wasafi Televisheni.
So tumepita hapa katika caption, wamekuja hapa wametoa maelezo zaidi kiundani kwamba leo siku ya Julai ni siku ya kipekee na yenye furaha kubwa kwako mpendwa wetu Mama Dangote. Alafu akasema kwamba bwana, tunapoadhimisha kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. Nadhani hii MD ni Mama Dangote initial name, yani zile herufi za mwanzoni Mama Dangote MD. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Wasafi Media tunakutakia heri, tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema, furaha na maisha marefu yenye baraka. Happy birthday Mama Dangote, hashtag MD. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, na hao ni Wasafi ndio wameposti hivyo. Lakini pia nataka nikupe detail moja ambayo ni very exclusive, nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini kama una kumbukumbu nzuri basi utakuwa unaelewa kwamba siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote bwana inaambatana na moja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri bwana, miaka kadhaa iliyopita kipindi Diamond na date na Tanasha Donna, ni kwamba pale siku ya Mlimani, siku moja hivi Mlimani City kulikuwa na tukio moja kubwa sana, na katika tukio hilo bwana ilikuwa ni birthday ya Diamond kwa wanawake ambao ni wa muhimu zaidi katika maisha yake kwa kipindi hicho. Kwa maana ya kwamba bwana, kumbe siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote ana share the same day na Tanasha Donna, yani siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote na Tanasha wote wamezaliwa siku moja tarehe moja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba Mama Dangote kama amezaliwa mwezi wa saba tarehe 7, basi pia vile vile Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka 254 Kenya, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, na yeye naye pia bwana amezaliwa mnamo tarehe hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Na kwa mwaka ule tunakumbuka kwamba Mama Dangote bwana na Diamond aliamua kuwazawadia wote magari ya kufanana, yani wote walipewa Prado TX. Mama Dangote alipewa ya kwake na Tanasha naye pia akapewa ya kwake. Lakini kama unavyoelewa kwamba ya Mama Dangote bwana iliandikwa jina lake Mama Dangote kwenye kadi, lakini ya Tanasha ikaandikwa jina la Diamond, which means kwamba Tanasha alivyoachana na Diamond ikabidi aache gari. So tumepita pia katika peji ya Tanasha Donna tuweze kuona na yeye pia kuna kipi kipya ambacho amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Moja kwa moja na yeye pia Tanasha bwana ameposti vile vile katika ukurasa wake hapa wa Instagram, na yeye pia ni siku yake ya kuzaliwa. Wanashare siku ya kuzaliwa na Mama Dangote. Tanasha naye pia tumepita katika peji yake tumekuta na yeye pia ameposti picha zake takribani, ameposti picha nyingi hapa, amevaa gauni fulani hivi la malune, ameposti picha 7 na